Na tukiendelea mbele na taarifa zetu ni kwamba kizaazaa kilizuka katika kijiji cha Kiamanyeki katika kaunti ndogo ya Mwea Mashariki wakati wa mazishi ya ndugu wawili waliouawa kwa njia ya kutatanisha Jumapili iliyopita.
Naam, inasemekana kwamba Joseph Ndung'u na Kennedy Gitau waliuawa baada ya kushambuliwa na kundi la watu wasiojulikana waliodai kuwa ni wezi.
Na mazishi ya wawili hao yalibadilika wakati ambapo kundi la watu waliojawa na ghadhabu lisitisha mazishi yao na kudai haki kwa waathiriwa. Na ilibidi polisi waingilie kati na kutumia vitoa machozi kutuliza hali ya sintofahamu iliyoshuhudiwa katika boma la wawili hao.
Nchi na vijana wenzao wamesema hawatazikwa, wamerudisha mchanga na wakaambia mchungaji aachane na hiyo misa kwa sababu hawataendelea na mazishi. Kwa sababu gani? Wamesema warudi kwa mochari mpaka haki ipatikane.
Haiwezekani kwamba mazishi kama hii ma DCI wakubwa wa usalama hawezi tuma hata moja kuja hapa kuelezea wakazi wamefikisha uchunguzi wapi, nani ameshikwa, nani hajashikwa.
Kwa nini wao watu wanachoma watu? Wanachoma watu nusu, kwa nini wachome watu?